Anajisikia kumshukuru Mungu vile ambavyo Mungu amefanya
Imana yakoze ukwingana uku, kwa sababu kuva nziriye hano habaye baraka gusa.
tangu amekuja hapa. Amekuwa ni kuogelea kwenye baraka.
Ndicaye gatoyi,
Alikaa kidogo,
uyu mwana ati aragize ntarashinze.
anafanya hivi tu, nasikia mtoto amefaulu.
Ndicara gatoyi, ati araguze igari.
Akaa kidogo, amenunua gari jamani.
Yani ndo yagamba yose ni menshi cyane, ndo yashobora.
Yaani hawezi kuorodhesha yote, ni makubwa mengi sana.
Yani menshi cyane. Ko ndicaye umwana arakogwa.
Kwa hiyo alipokaa tu mtoto naye akatolewa mahali.
Kuri iryo sariyo ndoshobora gushima ndetse nukushima gusa.
Kwa hiyo anashukuru Mungu tu.
Akadolidoli.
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 Akadolidoli kumutima.
Akadolidoli.
Kumutima.
Akadolidoli.
Kumutima. Asante sana, asante sana. Mwingine, kuna mwingine anaongea, anaweza kaongea kidogo, dakika sekunde moja, sekunde 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anaendelea kututendea. Zaidi ya yote tunahitaji maombi yenu.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia napenda kumshukuru Mungu juu ya dada yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake sio kazi rahisi katika kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Na naamini kafungua njia na kafungua njia kwa ajili ya familia yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa kuna mwingine anataka, nafikiri wameisha. Mzee anahitimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mimi niguse.
Bwana asifiwe sana. Pasipoti ziko mbili.
Na hii ni
Ziko mbili kwa kuwa wanafunzi au wanaoenda chuo wako wawili.
ya kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi pasipoti wanaenda kusoma miaka 4.
Amen.
Kwa hiyo watakuwa kule kwa miaka 4 ambapo watakuja wana master.
Amen.
Kwa hiyo kwa kumaliza hili kama familia, kwa kuwa bado tunaendelea na ujenzi
Amen.
na wakina mama kwenye sherehe yao kuna kitu walifanya kwa ajili ya ujenzi.
Amen.
Pale walipofanya tunaongezea mifuko 10 ya simenti.
Makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Amen.
Kwa hiyo katika shukrani ya familia kwa Mwenyezi Mungu ndicho hicho, na bado tunaendelea kupambana na bado tutaendelea kuhudumu ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen. Makofi kwa Yesu jamani, kwa ajili ya jambo hilo. Tunamwamini Mungu. Kwani wanaondoka lini?
Katika safari ya kuondoka tayari mpaka jana alikuwa amepata ndege. Kuna ndege ya 1,200,000, kuna ndege ya 1,080,000. Kwa hiyo kati ya hizo ndo anafanya booking kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 ndio natakiwa aondoke.
Amen. Asante sana. Basi tutakuwa tuna au kama wimbo kaachie, tutakuwa nafikiri. Aha. Basi wanasema wana wimbo wakati wanaondoka kwa dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tuna kaumbo ka kucheza kidogo, tunaombeni tucheze kidogo ili.
Mchungaji ana neno kidogo na maelekezo.
Labda kabla mjacheza vizuri tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwaombea. Kuna vitu vingi vinatakiwa, ulinzi wa Mungu, lakini pia Mungu asimame pamoja na ninyi katika kazi zenu za kiuchumi, ili kuibeba ile safari ya masomo inahitaji uwezo wa kifedha. Kwa kuwa inahitaji uwezo wa kifedha, tumwambie Bwana aliyewafikisha hapa aendelee kuwa pamoja na ninyi, lakini pia tukiagiza vijana wetu wanaokwenda shuleni waende kujitunza. Mungu aliyewafikisha hapo kuna mahala anawapeleka.
Kwa hiyo uwe makini na kile kinachoweza kuzima ndoto zako, hususan nyinyi vijana wa kike, una maadui wanaume. Kila mwanaume unayemuona muone kama adui yako. Narudia tena, adui yako mkubwa ni kila nani? Mwanaume atakayekuwa na wazo baya juu yako, weza haji kwa njia ya kuonyesha ubaya, atakuja kwa njia ya upendo kabisa na kwa misaada mingi. Pale mtakutana na watu wengi wenye uwezo, mabilioni, watoto wa mabilionia wako pale. Tunaweza kuambia tutaishi kwenye ghorofa, tuna maisha haya na haya, mwisho wa siku unarudi na aibu yako. Kwa hiyo tusitarajie aibu, lakini wewe mwenyewe lazima uwe mlinzi, ujilinde wewe mwenyewe katika eneo hilo. Wewe mwenyewe ndiye unayetakiwa kuwa mlinzi, wewe mwenyewe ujilinde nafsi yako. Basi tutamka ya machache, niombe kanisa tusimame. Sasa tusimame kwa ajili ya kwenda kuweka mkononi mwa Bwana. Mungu abariki maisha.